Taifa takatifu la Mungu, tumekusanyika katika viwanja hivi vya Kanisa Kuu la Jimbo la Geita tukiwa na mioyo iliyojaa furaha na shukrani tunapoungana na askofu wetu Mhashamu Baba Askofu Flavian Matindi Kassala katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wito na utumishi wa upadri ndani ya kanisa ambapo sasa ametimiza miaka 25. Askofu Kassala alipata daraja ya upadri tarehe 11 Julai mwaka 1999 katika parokia ya Bikira Maria wa Fatima hapa hapa Geita mjini, na alipewa daraja hilo la upadri na Mhashamu Askofu Aloysius Balina aliyekuwa askofu wa jimbo la Shinyanga na msimamizi wa kitume wa jimbo la Geita. Mwaka huu wa 2024 kuna maaskofu watano wanafanya jubilei. Tunaye Baba Askofu Flavian Kassala anafanya jubilei ya miaka 25 ya upadri. Tunaye Baba Askofu Wolfgang Pisa wa jimbo la Lindi na rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mlimuona pale mbele, naye anafanya miaka 25 ya upadri. Tunaye Baba Askofu Anthony Lagweni wa jimbo la Mbulu, naye anafanya miaka 25 ya upadri. Kwa hiyo maaskofu hao watatu ni kikundi kimoja, ni wanadarasa. Tena kwa Lagweni alisoma na Kassala tangu kule seminari ndogo kule Sanu, wakaendelea tena mpaka Kipalapala huko. Lakini pamoja na hao watatu tunao wengine mababa bobezi wako katika jubilei. Tunaye Baba Askofu Desiderius Rwoma, askofu mstaafu wa jimbo la Bukoba. Yeye mwaka huu anaadhimisha miaka 25 sio ya upadri bali ya uaskofu, na anaadhimisha pia miaka 50 ya upadri. Na Baba Rwoma tuko naye hapa, ni mshangwela wa miaka 25 ya uaskofu na miaka 50 ya upadri. Maana yake wakati Askofu Kassala anapata upadri, yeye alikuwa anapata uaskofu. Kwa hiyo ukijumlisha 25 na 50, amemtumikia Mungu kwa miaka mingapi hapo? Haya sasa hesabu hizo. Lakini vile vile tunaye Askofu Bruno Ngonyani, askofu mstaafu wa jimbo la Lindi, naye ni mwanakikundi wa Askofu Rwoma, ambaye naye mwaka huu Askofu Ngonyani anaadhimisha miaka 50 ya upadri. Askofu Ngonyani hakuweza kusafiri hapa kwa sababu na yeye wiki mbili zijazo tunaenda Lindi huko kwenda kushughulika huko. Ni mwendelezo wa shukrani, tafrija, shangwe, shangwela. Tutatoka Geita, tutaenda Mbulu, tutaenda Lindi, tutamalizia kwenye kongamano la Ekaristi Dar es Salaam. Kwa hiyo Baba Askofu Kassala anapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na wanadarasa wenzake. Nimetaja hao maaskofu watano wanaofanya jubilei, lakini Baba Kassala alikuwa na wanadarasa wengine mbali ya Askofu Pisa na Askofu Lagweni, na baadhi ya wanadarasa hao wapo ambao na wenyewe mwaka huu wanaadhimisha miaka 25 ya upadri. Nyie wana jubilei ya miaka 25 ya upadri na mliopo hapa, sijui mmewekwa mahali maalum, hebu simameni niwaone manake. Aha. Hao ni mapadri wanadarasa wa askofu wenu ambao nao wanaadhimisha miaka 25 ya upadri mwaka huu. Wamekuja kuungana na mwenzao na huko kwenye majimbo yao shughuli bado zinaendelea.
Kwa Askofu Kasala, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo, huruma, neema, ulinzi na maongozi yote aliyomjalia katika maisha yake ya upadri vilivyomwezesha kuifikia siku hii ya leo. Anaamini kuwa ameweza kudumu katika utumishi huu mtakatifu si kwa nguvu zake bali kwa neema, huruma na upendo wa Mungu. Baba Kasala, sisi maaskofu wenzako wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tunaungana na familia yote hii ya Mungu katika kukupongeza. Na tunakushukuru Baba Kasala kwa jubilei yako hii ya miaka 25 ya upadri. Kwani katika miaka hiyo 25 ya upadri ulifanya utume sio tu katika jimbo lako la Geita bali pia kwenye taasisi nyingine za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tunatambua kwamba baada ya kurudi jimboni Geita kutoka masomoni Roma, ulipohitimu shahada yako ya uzamivu PhD ya Pastoral Theology, maaskofu walikutuma kwenda kufanya utume katika Chuo Kikuu cha Sauti tawi la Arusha. Na hapa nipende kumshukuru kwa namna ya pekee aliyekuwa askofu wa Geita wakati huo, Mhashamu Askofu Mkuu Damian Dallu, ambaye yeye ndiye alimpeleka wakati huo Padri Kasala, alimpeleka Roma kwa masomo. Nadhani aliona vipawa vyake vya kitaaluma na kichungaji, akaamua kumpeleka masomoni huko Italia, na akasoma mpaka akapata PhD, degree yake ya juu kabisa ya PhD, akarudi jimboni. Bila shaka Askofu Dallu alikuwa na mipango na Padri Kasala wakati huo katika utume wake wa jimboni, lakini maaskofu wenzake wa baraza walipomuomba kwamba tunamhitaji kijana huyu atusaidie kwenye taasisi za baraza, Damian Dallu alikuwa mkarimu akamwachia. Hivyo mwaka 2013 mpaka 2015 alikwenda kufanya utume katika chuo chetu kikuu cha Sauti tawi la Arusha, na baadaye akahamishiwa tawi la kule Mtwara Stella Maris kuanzia mwaka 2015 hadi 16. Na katika sehemu zote hizo Baba Kasala alifanya kazi kwa juhudi, maarifa na sadaka kubwa, na utendaji wake mzuri ulionekana si tu kwa sisi kanisa la Tanzania, hata kanisa la ulimwengu. Na ndio maana ilipotimia tarehe 28 mwezi Aprili mwaka 2016, Baba Mtakatifu Francisco wakati akitafuta mtu wa kuongoza jimbo la Geita, macho yake na moyo wake ukafika kwa Baba Kasala, akamteua kuwa askofu wa tatu wa jimbo hili la Geita, na hatimaye maaskofu tulikuja hapa Geita katika viwanja hivi hivi kumweka wakfu na kumsimika tarehe 12 Juni mwaka huo 2016. Lakini hata baada ya kupata uaskofu, Baba Kasala umeendelea kulitumikia kanisa la Tanzania kwa nafasi mbalimbali. Pengine waumini mtafahamu kwamba Baba Kasala alikuwa makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki Tanzania kuanzia mwaka wa 2018 hadi 2024, mwaka huu Juni tu hapo alipomaliza vipindi vyake viwili vya uongozi kwa mujibu wa katiba yetu ya baraza, na hivyo ikamlazimu asogee pembeni. Na kwa sasa hivi Baba Kasala ni mwenyekiti wa idara ya elimu kule Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na pia ni mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Sauti Mwanza. Kwa hiyo bado pamoja na utume ndani ya jimbo la Geita, ana utume vile vile ndani ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Waumini mnafahamu kwamba sasa hivi kanisa ulimwenguni tunaendelea na ile sinodi ya maaskofu ulimwenguni. Ilianza mwaka jana Oktoba kwa awamu ya kwanza, na awamu ya pili itaendelea mwaka huu mwezi Oktoba. Sisi kanisa la Tanzania tumeombwa au tumetakiwa kutuma maaskofu wawili Kwenda kuliwakilisha kanisa la Tanzania huko Roma katika hiyo sinodi ya maaskofu ulimwenguni. Na sisi maaskofu wenu tukafanya uchaguzi kwa kura za siri kutafuta ni maaskofu gani wawili hao ambao wanaweza kutuwakilisha katika, tena sio kutuwakilisha sisi maaskofu, kuliwakilisha kanisa la Tanzania katika majadiliano na katika uchangiaji mbalimbali katika sinodi hiyo ya maaskofu ulimwenguni. Na katika maaskofu wawili tuliochagua, mmoja ni Askofu Flavian Matindi Kassala na wa pili ni Askofu Mkuu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi. Tunaamini majitu haya ya sifa yaliyojaliwa vipawa vikubwa vya kiroho na vya kichungaji na kitaaluma watatuwakilisha vizuri huko katika kanisa la ulimwengu. Uongo sio kweli? Kwa hiyo Baba Kassala, hatukukuchagua kwa sababu ya jubilei yako wala kwa sababu ya kilo ulizonazo, bali kwa sababu ya vipawa vyako vya kichungaji na uwezo wako wa kitaaluma na kiimani na kimaadili, tukaamini kwamba utaenda kuliwakilisha vyema kanisa la Tanzania katika mkutano mkubwa huo wa maaskofu ulimwenguni huko Roma. Tunakupongeza na tunazidi kukuombea neema na baraka katika utume wako. Wapendwa waamini, leo ni jubilei ya miaka 25 ya upadri. Ni vizuri mfahamu kwamba upadri ni wito na ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ni padri, ni Mungu ndiye anayemuita padri. Yesu mwenyewe alisema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Ni Mungu anachagua. Nilikuwa nasoma kwenye kitabu cha historia yake hapo mtaani alipokuwa naishi, yetu alikuwa anamuona mwema nini. Nina uhakika kulikuwa kuna watoto wema wengi kuliko hata yeye Kassala katika mtaa ule, lakini Mungu hakuwachagua hao. Mungu alimchagua Flavian Nkolongo, mzee Nkolongo alikuwa anamfahamu. Akamwambia, wewe nataka uwe padre. Kwa hiyo aliupokea wito wa upadre kama zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hakuna anayeweza kusema kwamba mimi nilistahili kuwa padre. Mara moja moja najua huko mko mapadri wa nchi kavu huko, si mko mliosoma seminari zamani, mko huko sasa kwenye matenti huko. Huwa mnaitwa mapadri wa nchi kavu. Waangani wako huko, si mnaona huko juu huko. Tena na mwingine tulikuwa naye yuko kule kwenye jukwaa kubwa kabisa, naye ni padri wa nchi kavu. Mtamuona baadaye. Rafiki yetu. Unaweza kukuta labda frateli unaulishwa nyumbani, unasema, mimi ningekuwa padri tu kama sio fulani, ndugu yangu. Labda kama sio Mungu. Yaani Mungu akikuchagua yatapita yote na utavuka utafikia upadri. Si kwamba wanaofikia upadri walikuwa wema kuliko ninyi, hapana, isipokuwa Mungu ndio aliyewachagua. Wewe alikutaka ututumikie huko kwenye jumuiya ndogo ndogo au atutumikie madhabahuni. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kusema mimi nilistahili kuwa padri kuliko mwingine. Lakini waamini, ningependa mlielewe jambo hili na mnisikize kwa makini sana. Mungu anapomuita mtu awe padri, na ninarudia tena nisikizeni kwa makini sana. Mungu anapomuita mtu awe padri, amuiti awe padri kwa ajili ya wokovu wake huyo padri. Mungu anamchagua mtu awe padri kwa ajili ya wokovu wa watu wale ambao Mungu anamtuma kwenda kuwahudumia. Huyo padri wenu Mungu alivyomteua alikuwa ameangalia kundi kubwa la waamini wanaohitaji wokovu. Anawaambia, nenda kule kaokoe watu wangu wale. Kama alivyokuwa anamwambia Musa, nenda kwa Farao kawatoe watu wangu utumwani. Mungu alipokuwa anamtuma Musa, Lengo si wokovu wa Musa kama Musa. Musa tayari alikuwa ameshamkimbia Farao. Aliyaona mateso na shida za wana wa Israeli kule Misri, ndio anamuita huyu, nenda kawakomboe watu wangu. Na ndicho anachokifanya Mungu hata sasa. Anapomuita padri katika jumuiya ya waamini, anamwambia nenda pale Geita, okoa watu wangu. Anaona mateso na mahitaji yenu ya kiroho mnayoyahitaji katika kwenda mbinguni. Ndio maana hata Mungu Baba alipokuwa anamtuma Mungu Mwana hapa ulimwenguni, unadhani Kristo alitumwa ulimwenguni kwa ajili ya wokovu wake? Kristo alitumwa kuja ulimwenguni kwa ajili ya wokovu wa sisi wanadamu. Mungu hakumwambia Kristo nenda duniani ukapate wokovu. Alimtuma duniani ili wanadamu tupate wokovu. Na ndio maana Kristo alipokuwa anamaliza kazi yake ya ukombozi, anawaambia mitume, ndio anatuambia sisi mapadri, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami ninawatuma ninyi. Sasa unajiuliza, Baba alipokutuma wewe alikutumaje? Alinituma nije nitoe maisha yangu kwa ajili ya wokovu wa watu. Kwa hiyo kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami ninawatuma ninyi. Kwa mapendwa, mapadri hawa wametumwa na Mungu kuja kuyatoa maisha yao, kuja kujitoa sadaka ili ninyi waumini mpate wokovu. Ni vizuri mlielewe hilo. Ni vizuri mlielewe hilo kwamba wito wa upadri ni kwa ajili ya wokovu wenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapelekeni ninyi. Kwa hiyo wapendwa mapadri, kama vile Kristo alivyosema, sikuja kutumikiwa bali kutumikia na kutoa uhai wangu uwe fidia ya wengi. Huo ndio utume wenu mkubwa. Mmekuja katika utumishi wa upadri sio kutumikiwa, bali kutumika na kuyatoa maisha yenu kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Na ndio maana padri anaitwa Kristo mwingine. Padri ni Kristo mwingine. Huyu ni mwanakondoo huyu wa sadaka huyu. Kama vile Yohane alipomwona Kristo akasema huyu ndiye mwana-kondoo wa Mungu. Basi leo kuna kondoo wa Mungu hapa. Wametumwa kuja kuyatoa maisha yao kwa ajili ya wokovu wa watu. Sasa padri yeye atapataje wokovu wake sasa? Kwamba ameitwa awe padri kwa ajili ya wokovu wa watu, na yeye wa kwake anaupataje? Padri atafikia wokovu wake kwa jinsi atakavyokuwa mwaminifu na mwadilifu katika kuifanya kazi ile aliyotumwa na Mungu. Yaani wokovu wangu mimi upo katika uaminifu na uadilifu wangu katika kuifanya kazi ya Mungu. Na ndio maana hata Kristo akitoa mfano wa ufalme wa mbinguni kwa watumishi wema, anasema, vema mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Uwema na uaminifu ndio utatuingiza sisi katika furaha za mbinguni. Kwa hiyo wapendwa, naomba muwaombee sana mapadri wenu, wameitwa na kuteuliwa kwa ajili ya wokovu wa roho zenu. Na upadri una madai makubwa. Katika maadhimisho mbalimbali ya kisakramenti, mapadri wanaokoa roho zenu. Wito huu kama nilivyosema, una madai makubwa ambayo kwa nguvu za kibinadamu pekee hatuwezi kuyakamilisha. Na kwa kuwa hata shetani anajua kwamba mapadri hawa wameteuliwa kwa ajili ya wokovu wenu, wakitaka kuwapelekeni nyinyi motoni, hawahangaiki sana na nyinyi, wanaanza huku.
Yaani nasema hili gari tukiweza kupiga matairi yote yawe pancha, abiria hata muwe 60 100 kwenye gari hamuendi popote. Anataka kwanza kuwaangamiza hawa waliotumwa kuwapelekeni nyinyi kwa Mungu, na kisha nyinyi mtaswagwa tu kirahisi rahisi tu hivi. Na ndio maana hata Yesu aliwatahadharisha mitume wake akiwaambia, ninawatuma kama kondoo kati ya nani? Ya mbwa mwitu. Anajua kuna hatari huko, mtashambuliwa, shetani halali. Na mbinu ya shetani ndio hiyo, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi lake watafanya nini? Watatawanyika. Napiga mchungaji na kondoo wanatawanyika. Mapadri kwa Tanzania au kwa ulimwengu tuko wengi tu, au tuseme tu hata kwa Tanzania. Sijajua takwimu za sasa hivi, lakini tuko kwenye maelfu. Shetani akifaulu kumchukua padri mmoja, wawili, watatu, akawatumbukiza katika njia zake, inakuwa ni habari ya kitaifa hiyo, si ndio jamani? Kuna padri bwana wapi huko, imekuwaje hivi? Inakuwa ni habari kubwa na mijadala. Na shetani anasema nimepiga pale kondoo wanatawanyika tawanyika huko kwenye mitandao huko ya kijamii. Lakini huko kondoo mkifanya madudu madudu, wala hata afisa mtendaji hajui kama kuna madudu yametokea. Kwa nini huku inakuwa na sauti kubwa? Ni kwa sababu yupo kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Na shetani ili kuwakatisheni tamaa ataweka vipaza sauti vikubwa kuelezea kwamba hao mnaotaka kuwa mnaowasikiliza msiwasikilize. Ona kule kafanya hivi, kafanya hivi. Naombeni sana, waombeeni mapadri wenu, ni watoto wenu, ni watu, sio malaika, lakini wameteuliwa kwa ajili ya kazi za kimungu. Kwa hiyo leo tunapofanya jubilei ya miaka 25 ya upadri sio jambo dogo. Huu upadri ni wito, ndiyo, ni zawadi kutoka kwa Mungu, ndiyo. Na wengi mnadhani kwamba ni zawadi kwa padri. Mimi niwaambieni, upadri ni zawadi kwa wanadamu. Yaani zote ni zawadi zenu. Fungueni, njooni mjichote, nunue bila pesa, bila fedha na bila thamani hapa. Chemchemi ya wokovu wenu imejazana hapa. Lakini vile vile ni vizuri mfahamu kwamba upadri ni fumbo. It's a mystery. Ni fumbo, haieleweki kabisa kwa akili za kibinadamu. Kwa nguvu ya sakramenti ya daraja takatifu, padri anapewa uwezo wa kuadhimisha mafumbo ya wokovu wa wanadamu. Padri ni mlinzi na muadhimishaji wa mafumbo ya wokovu wa wanadamu. Wokovu wetu ni fumbo, na anayeadhimisha na kulinda mafumbo hayo ni padri. Mimi nakumbuka nilikuwa nimeenda kutoa kipaimara huko jimboni kwangu kwenye kigango. Sasa nikafika pale kigangoni, wamejenga jenga kanisa hivi zuri zuri, sio zuri kama ile la kwenu, lakini zuri la kutosha. Katika risala wakaanza kuniomba, Baba Askofu, tunaomba sasa utuwekee ekaristi katika kigango chetu ili sisi waumini tuweze kuwa tunaabudu ekaristi hapa hata padre anapokuwa hayupo. Nikawaambia palipo na ekaristi lazima awepo padri. Padri ndiye mlinzi mkuu wa ekaristi. Na ndio maana hata Yesu alipokuwa anaweka upadri, aliweka upadri na ekaristi katika adhimisho moja. Ilikuwa ni siku gani hiyo? Alhamisi Kuu. Akaweka ekaristi na akaweka upadri. Hawa ndio walinzi wa ekaristi hawa. Sasa Yaani niweke Ekaristi Kigangoni afu padre nalala huku. Basi nia ilikuwa ni njema waumini, nikasema basi nyie pambaneni, jengeni na nyumba mapadri, niweze nimlete padri hapa na Ekaristi tutaiweka. Lakini padri tunaye katekista. Haya bwana. Makatekista tena nimekuoneni nimejipanga, mko wengi huko. Nyinyi ni wasaidizi wetu wazuri sana. Kwa hiyo jamani, padri amewekwa kuwa mlinzi na muadhimishaji wa mafumbo makuu ya wokovu wa wanadamu. Uwezo wa padri wa kumshusha Yesu yule yule katika Ekaristi Takatifu kama tutakavyofanya hapa na kuwaondolea watu dhambi katika sakramenti ya kitubio, hilo ni fumbo. Kwamba unawezaje padri wewe ukasema tu haya na Yesu akaja? Unawezaje wewe padri ukanitamkia tu umesamehewa dhambi zako na zinafutwa kweli? Hilo ni fumbo. Wasioamini hawezi kulielewa. Ni kama vile katika Injili tuliosikia leo, Yesu anambia jamani, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Hawamuelewi. Kwa hiyo mapendo ya padri na waumini, mkiona watu wengine hawaelewi mafumbo tunayoyaadhimisha na kuyalinda, hawakuanza wao. Tangu wakati wa Yesu hawakuyaelewa mafumbo haya. Inawezaje mtu huyu si tunamfahamu? Ndiyo, mnamfahamu huyo huyo. Katika huo upadri wake kuna fumbo limefanyika katika maisha yake. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alisema, mimi ni chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Hiyo Injili ya Yohane sura ya 6 aya 50 hadi 51. Chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Mwili wa Kristu unatolewa kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Na ndio maana sasa kwenye karamu ya mwisho Yesu anawaambia mitume, twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu. Huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili ya uzima wa ulimwengu, na nyinyi fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mapadri tunaposema maneno hayo ya konsekrasio, Yesu yule yule aliyehubiri kule Israeli anakuwepo pamoja nasi katika adhimisho hili. Unapoenda kupokea sakramenti ya kitubio, umetubu dhambi na kuungama. Padri anapokuambia nami na kuondolea dhambi zako zote, na kuambia dhambi zako zote ulizozitamka kwa ukweli na bila kificho zinaondolewa, zinaondoka. Dhambi pekee zinazobaki ni zile ambazo ulikuwa unazijua, lakini kwa sababu hii kuisema hii, hii kuisema hii, noma noma, hii haifai kuisema hii. Unamalizia na nyingine nilizozisahau. Ndugu yangu, hiyo hujaisahau. Hiyo hujaisahau, umeamua kuitunza tu kwenye friji, inabaki. Baki nyewe mnadhani ile na nyingine nilizosahau inaondoa ulizoziacha kwa makusudi. Naenda kuongea na naenda kuungama kwa askofu, nimwambie tena na hii. Nitamwambia nyingine nimezisahau. Ukiamua kuitunza inabaki. Nendeni mkaungame kwa unyenyekevu na kwa uwazi wote. Una fumbo kubwa pale la wokovu wako linafanyika. Upadri ni fumbo, anaadhimisha mafumbo ya ukombozi wa wanadamu. Jongeeni kiti cha huruma cha Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu na kwa uwazi wote, kwa majuto na kwa kulia na kwa lengo la kujipatanisha na Mungu, nanyi mtaokoka. Kwa hiyo wapendwa, Baba Kasala, wewe katika miaka yako 25 ya upadri umeadhimisha fumbo hilo la Ekaristi na umewalisha watu chakula hiki kilichoshuka kutoka mbinguni kwa ajili ya uzima na wokovu wa roho zao. Pia umetoa ushauri wa kiroho na mafundisho ya kiimani ili kuwaongoza watu katika njia impendezayo Mungu. Umeadhimisha sakramenti zote 7. Katika kanisa kuna sakramenti ngapi? Mababa askofu Ndio makuhani pekee wenye uwezo wa kuadhimisha sakramenti zote ngapi? Saba, kuziadhimisha. Na Kasala umeadhimisha sakramenti zote saba. Yaani kuanzia ubatizo umebatiza, kitubio umeungamisha, ekaristi umeadhimisha, kipaimara umeadhimisha, ndoa umeadhimisha, upadi umeadhimisha, na mpaka wagonjwa umewapaka waamini umeadhimisha. Yote hayo anayafanya kwa ajili ya wokovu wa watu wake. Tunakuombea neema na baraka tele. Mungu aendelee kukubariki katika utumishi wako huo. Lakini wapendwa waamini, ni vizuri mjue kwamba utume wa upadri una changamoto nyingi na nyingine zinaweza kutukatisha tamaa. Kwa hiyo waombeeni mapadri wenu wasikate tamaa hata wanapokutana na magumu katika utume wao. Na masomo ya leo, hasa somo la kwanza, linaonyesha kwamba hata unapokutana na changamoto kubwa, bado Mungu hawezi kukuacha, atakusaidia. Kwa hiyo wapendwa mapadri, hata mnapokumbana na changamoto katika utumishi wenu, mjue Mungu yuko karibu sana na nyinyi. Mmesikia somo la kwanza kutoka kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19, simulizi la Nabii Eliya. Simelisikia waumini eh? Somo la kwanza kutoka kitabu cha kwanza cha Wafalme. Katika somo la kwanza lilivyoanza, Eliya anaonekana anakwenda jangwani huko. Unaweza ukajiuliza Nabii Eliya kimempeleka nini huko? Na akiwa huko jangwani amelala chini ya mti wa mretemu na anajiombea afe. Nini kimempata nabii huyu wa Mungu mpaka anajiombea afe? Ni kitu ambacho kwa kawaida ni mara chache sana kumkuta mwanadamu anajiombea afe. Mara nyingi huwa tunaombea wengine tu wafe, sisi wenyewe. Na ni wakati huo ambao nabii Eliya ametoka kuwashinda manabii wa uongo wa Baal. Baali alikuwa ni mungu wa uongo huko wa kipagani pagani huko. Mnafahamu ni simulizi za kwenye mlima Karmeli ule. Eliya akamwambia, nyinyi chinjeni ng'ombe na mimi nichinje ng'ombe, tuweke madhabahu, alafu kila mtu amwombe Mungu wake ashushe moto wa kuteketeza. Wale wakaomba, we hamna moto ulioshuka. Eliya akamwomba Mwenyezi Mungu, Mungu pokea sadaka hii, dhihirisha uwepo wako. Moto ukashuka na sadaka ikateketea. Watakasema Mungu wa kweli ni Mungu wa nani? Wa Eliya. Sasa ukishamtambua Mungu wa kweli, kinachofuata ni kufanya nini? Si kumwamini na kumfuata, si ndio? Ni kumwamini na kumfuata. Je, ndicho kilichotokea hicho? Mambo yalikuwa tofauti. Pamoja na Eliya kuwadhihirishia wana wa Israeli kwamba Mungu wa kweli ni Bwana na sio Baali yule, bado wale watawala wa kule Israeli wakasema huyu Eliya anataka kutuharibia sisi mambo yetu, kwa hiyo tumalize na yeye, tumuue, aache kuwafundisha watu kumrudia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo baada ya kuwashinda manabii wa uongo, wale watu wa jumba la mfalme wanapanga njama ya kumuua Eliya. Hawako tayari kukubali na kuupokea ukweli. Wako tayari kuulinda uongo na maslahi kwa gharama ya kuondoa maisha ya mtu mwema. Hali hiyo imetokea, ilianza wakati wa Eliya na mpaka nyakati zetu hizi bado mambo haya yapo. Watu kuukataa ukweli na kutetea maslahi kwa nguvu zote, hata za kuondoa maisha ya watu wengine. Na aliyeongoza haya mapambano ya kumuua Eliya alikuwa ni mke wa mfalme anaitwa Yezebel. Yezebel ndio mwanamke mwenyewe. Mfalme wa Israeli wakati ule anaitwa Ahabu. Na huyu Yezebel alikuwa ni mwanamke ambaye mfalme Ahabu alimuoa kutoka kwenye mataifa ya jirani yale.
Sasa alipokuja katika taifa la Israeli ndio akaja na hiyo miungu yake ya kipagani. Na kwa ushawishi wake kwa mmewe, mmewe asema anzisha tu huko. Na Eliya alipokuwa anaambia wana wa Israeli msikubali, huyo sio Mungu, Yezebel anaamua kuanzisha vita ya kumua nabii Eliya. Kwa hiyo ndio tunasikia katika simulizi hili la somo la kwanza leo, Eliya yuko jangwani, amekwenda huko kwa ajili ya kunusuru maisha yake. Lakini vile vile si tu kwenda kunusuru, Eliya alikuwa amepanga asafiri kutoka kule Karmeli sasa aende katika mlima Horebu kwenda kukutana na Mungu. Mlima Horebu ni jina jingine la mlima Sinai. Simesha kusikia mlima Sinai eh? Mungu aliweka agano pale na Wanaisraeli kutoka katika mlima gani? Mlima Sinai. Kwa hiyo mlima Sinai, jina jingine la mlima Sinai ni mlima Horebu. Kwa hiyo leo anaonekana Eliya yuko pale, anasema nitasafiri mpaka nifike kule Horebu, kule Sinai, nikakutane na Mungu. Hapo kuna jambo la msingi sana hapo tunalijifunza kutoka kwa nabii Eliya. Eliya amefanya utume wake kwa uhodari na bidii kubwa ya kumdhihirisha na kumtangaza Mungu wa kweli. Lakini matokeo yake anawindwa, anataka kuuawa. Na yeye amekumbana na changamoto ya kutaka kuuawa, anaamua kumkimbilia Mungu kwenye mlima Horebu. Anataka kwenda kukutana na Mungu, sio kwenda msituni kwenda kuandaa na yeye jeshi la kupambana. Hapana, anasema mimi naenda kuonana na Mungu. Ni wazi kama binadamu Eliya angependa Mungu amshughulikie bila shaka yule Yezebeli na watu walikuwa wanamuinda. Lakini njia za Mungu sio kama njia zetu. Mungu afurahii kifo cha mtu mwovu. Mungu anataka mtu mwovu atubu na aiache njia yake mbaya apate kuishi. Lakini safari hiyo sasa ya kutoka huko Karmeli kwenda Horebu kwenda Mount Sinai haikuwa safari fupi. Safari za jangwani zinachosha. Sasa akiwa katikati ya jangwa, Eliya akaona kuna kakichaka fulani hivi kidogo, inaitwa mti wa mretemu, kuna kakivuli, akaenda akajilaza, akamwambia Mungu, inafaa mimi sasa nife. Hakuna sababu tena mimi kuendelea kuishi. Yale yote misukosuko tu ninaipata mimi, afadhali uiondoe tu roho yangu. Mapadi, ikifika wakati na wewe unatamani ufe, au unatamani kwamba ni kweli mimi nilitwa kwa padri, basi muombe sana Mtakatifu Eliya akuombee. Naye alifikia hatua kama hizo baada ya kuona nafanya vyema lakini watu hawanielewi. Natoa sadaka kubwa lakini bado nawindwa. Alafu na mbaya nikana kwamba Mungu ni kama anipiganii ya kutosha. Ni kama namwacha wale wenye mipango mibaya dhidi yangu kama wafaulu. Kwa hiyo Eliya amelala na Mungu anamtumia malaika wake, anamwamsha, anamwambia Eliya, amka ule. Eliya anaamka, anakuta kuna mkate na kuna dumu la maji pale. Alikuwa na njaa, akanywa maji, akala mkate, akarudi tena kupiga usingizi awamu ya pili. Na malaika anamfuata tena, anamwambia safari yako ilikuwa sio kuja kulala hapa. Safari yako ni kwenda mlima Horebu kukutana na Mungu. Amka ule. Eliya anaamka tena, anakula, anakunywa na anapata nguvu. Na maandiko matakatifu yanatuambia akatembea siku 40 usiku na mchana mpaka akafika mlima Horebu kule na kukutana na Mungu. Na ukiendelea kusoma somo hili la leo, aya kama 4 tu zinazofuata, ndipo Eliya akiwa katika mlima Horebu akaona kuna tetemeko limetokea, kuku. Eliya akajua ndio Mungu anakuja. Mungu akuwemo kwenye ile tetemeko. Mara akaona upepo kama kimbunga, Mungu akuwemo kwenye kile kimbunga. Mara akaona kama moto, Mungu akuwemo. Baadaye ukaja upepo laini mwanana, Mungu anakuja katika upepo laini na mwanana. Wakati mwingine mimi mnapenda vimbunga vimbunga, matetemeko tetemeko, Mungu wakati mwingine aji huko, hayuko huko. Upepo laini na mwanana. Na anampatia somo Eliya kwamba wewe wakati mambo yamekuzidi kule Israeli kule, ulitaka nipige tetemeko kule akina Yezebeli wote nyumba zao zianguke. Mungu hapatikani katika Visasi vya namna hiyo. Au nitaka nishushe moto uangamize wote. Njia zangu si njia zenu. Kwa hiyo Eliya anakutana na Mungu katika upepo mwanana na upepo mtulivu. Tengenezeni mazingira tulivu ya kukutana na Mungu. Tengenezeni mazingira tulivu na kukutana na Mungu. Kwa hiyo kama vile malaika alipompa Eliya mkate uliomwezesha kusafiri siku 40 mpaka kukutana na Mungu, Yesu anajitambulisha kwetu kwamba mimi ndiyo mkate wa uzima. Tumpokee Kristu mkate wa uzima, nasi mapadri tutakuwa na uhakika wa kusafiri usiku na mchana katika safari ya wokovu mpaka tutakapokwenda kukutana na uso wa Mungu. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristu viwe nasi daima. Tumsifu Yesu Kristu.